Na watu wanawasifia kweli, ni watu ambao akijafanya kazi kwako anakuwa mtulivu, anafanya kazi kwa adabu, ana heshima.
Mm.
Bwana sisi si yule nyuma ndo kamshikilia. Sasa hali yake ni mbaya tu, tunajua tu mbona akapoteza fahamu kwa sababu hii na hii.
Mm.
Tunafika pale haraka haraka, sasa tunaambiwa kwamba unatakiwa uende pale mapokezi, uambie kwamba mimi na mgonjwa yupo kwenye nini, yupo kwenye gari, ili kama wanamchukua na kitanda wanamweka kwenye kiti, wenyewe ndo wanajua vile wanamtoa vipi.
Mm.
Basi ndo nikaingia pale mapokezi, bwana, mimi nina mgonjwa yupo kwenye gari, hawezi kutembea, akapoteza fahamu, ilikuwaje?
Mm.
Mimi nikamwambia bwana, huyu kaumwa na nyoka.
Mm.
Basi haraka haraka pale hospitalini. Sasa huyo ndo anafanya mawasiliano na huyo ndugu yake, lakini kumbe hata vile tu kufika na ule mgonjwa akiwa kwenye hali ya hana fahamu tayari, anakupa anachukuliwa ni emergency case, huduma yake pia inakuwa inaenda kwa haraka.
Mm. Ndio.
Basi wakamshusha mpaka wakamshusha wakamsaidia. Sasa yule wenyewe sasa sisi tukakaa pembeni, wakaja na kitanda chao wakamchukua wakamtia pale kwenye kitanda, waka nini sasa, kwa wanampeleka hapo, wanampeleka emergency, wananiambia mimi nikajiandikisha wapi? Dirishani, taarifa yake, majina yake na nini, nielezee kwa kifupi pale kimemfanyaje, ametokwa na jambo gani, wakati huo mgonjwa amepelekwa wapi?
Mm.
Emergency.
Mm.
Mimi nikaenda pale dirishani, nikaambiwa sijui nini, ana bima sijui nini, hana cha bima wala nini, mambo ya kulipia kwa keshi pia sio changamoto.
Mhm.
Basi nikajiandikisha pale, hivi na vile. Sasa nikajiandikisha pale jina. Sasa hivi wana watu wana mfumo wao kuweka taarifa za mtu kwenye kompyuta,
Mm. Mm.
yaani kabisa wanaandika jina kwenye kompyuta, wanatuma kama taarifa zake zinatumwa emergency. Haya, malipo ya mtu kuwekewa emergency, kama atumie bima unalipia pale, ndio mambo mengine yanafanyaje, yanafuata.
Mm.
Nilivyotoa taarifa zake pale, basi nikaambiwa nikae pale kwenye ile nyumba sasa ya emergency kwa nje, kama unasubiria wagonjwa unakaa pale nje.
Aha.
Basi tupo pale, basi na mtu ndo anaenda kuongea na ndugu yake yule dada sasa mimi nilokopo naye, anaenda kuongea na nani?
Mm.
Na ndugu yake.
Mm.
Anaenda kuongea na ndugu yake kuhusiana na nini, na kwamba sisi tuko pale na nini na nini.
Mm.
Mimi nimekaa pale. Sasa bwana ikatokea mdada ule kule emergency, akatokea nesi akawa anasema hebu mtu mmoja hapo nje aje. Sasa wale wengine wote walikuwa wamekaa kwenye ile sehemu ni watu wazima.
Mm.
Ushanielewa? Basi ndio ngoja ni sisi tunaeka eka asubuhi hospitalini panaeka kama gereji.
Mm.
Huyu kapita huku, huyu si kaja kabohojoka vipi, yule si ana taarifa gani, huyu si kaja vipi, tunajua eka zile za hospitali.
Yaani mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi, yani mambo yanakuwa ni mengi. Sasa na pale ndio alivyo katoka mwandani naye kwa haraka haraka. Karibu njoo mara moja unisaidie. Hata jamani, hospitali kwanza cha ajabu.
Mm.
Watu ambao wapo kwenye foleni ya kujiandikisha hapo kwenye dirisha wapewe namba.
Mm.
Baba yangu ni wengi.
Mm.
Namba zile zinafika mpaka 200, unasikia mtu namba 200 inasomwa.
Mhm.
Hizo foleni za kuingia kwenye madaktari, madaktari wako vyumba si mpaka vingapi, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba ngapi, na kila sehemu ambako mtu unasubiria kuingia kwa daktari watu ni wengi. Hospitali kwa kifupi imezidiwa na wagonjwa.
Ndio.
Hospitali imezidiwa na wagonjwa heka heka.
Mm.
Shaelewa eh?
Ndio.
Basi mimi nikaenda pale, kwenda pale bwana, sasa kumbe kuna wewe mdada ananiambia hebu njoo, vaa, ananiambia mimi vaa koti. Sasa huko nje kuna vurugu, mimi nachokwambia hospitali imezidiwa na nini? Na wagonjwa. Wagonjwa wako wengi na kule emergency pia kunaingia wagonjwa wengi, lakini kama madaktari ni wachache ile sehemu.
Mm. Mm.
Dada anaambia vaa gloves. Naambia vaa gloves, sasa inavyoonekana kama walikuwa wanamuingiza mgonjwa sijui ni dude gani lipo kama kwa kijiko kwa huku mbele, wanamtanua mdomo hapo wanamuingiza, ilo dude limeambatana na ule mtungi wa gesi.
Kama wanampa oxygen labda au?
Ehe, sasa kuna kitu anamuingiza mdomoni hivi, yani si kipo vipi, si kuelezeje. Sasa yule mgonjwa kama alikuwa anahangaika, yani kama ni mtu anahangaika fulani hivi kwenye miguu, yani kama yani si mkwembe. Mimi kazi yangu nikaambiwa mshikilie miguu. Hata hiyo emergency sasa ndio nakuja kuangalia mgonjwa wangu, kumbe toka alipowekwa pale hajaguswa, na ile emergency ina foleni kama watu 6 hivi wako serious.
Ah. Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Maana yake pale emergency pana mafuriko ya watu. Au maana yake unaona wawili hao na huyo daktari sio na mtu gani ndio wako hiyo emergency ya wagonjwa wote vile unavyowaona.
Mm. Mm.
Basi daktari huko analalamika, huko anashughulika, niitie daktari fulani, niitie mtu fulani, sijui unaelewa. Daktari yupo ndio huyo huyo mmoja. Daktari mwenyewe anaona kwamba niitieni na mtu mwingine ni kwa walichokifanya pale, wamewatia vile vidole vya kuweka kwenye kidole vile vya kusoma sijui ndio mapigo ya moyo sijui na kiwango cha oksijeni mwilini, kuna vidude wameweka kwenye vidole gumba.
Okay. Kwa daktari ilikuwa kama anazidiwa.
Daktari alikuwa anazidiwa na anahitaji msaada wa nani? Wa watu wengine pale waje, kwa sababu ile kule kila mgonjwa aliokuwepo kwenye ile sehemu ninapokwambia Shebi, wote wana hali ni mbaya na karibia wote fahamu hawana,
Mm. Na yeye anatakiwa awasimamie yeye.
na anatakiwa wasimamie yeye, kwa sababu hata kama wapo wao manesi, yeye ndo anatoa maelekezo, fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndio daktari anatoa maelekezo.
Mm.
Mimi nikawa nimemshika yule mtu miguu pale, wananengeneka naye, wananengeneka naye.
Mm.
Sasa kumbuka, siku hiki kidude kipo kama kimashine kinachosoma presha, mapigo ya moyo, sijui kinakuwa kama kina waves zinapanda zinashuka.
Mm.
Kile kidude jamani kikatulia. Mimi ndo naambia mbona hiyo mashine haisomi? Mimi naijua tu kama naiona kwenye movie, basi kikifanya ndio ujue mgonjwa wako kwa heri.
Mm. Ah, kinakuwa kama kina waves fulani zinapanda na kushuka.
Kimetoa ule za kupanda za kushuka ehe.
Mm.
Kile kidude kikatulia, kwa sababu yule mtu alikuwa anahangaika naye hivyo alikuwa na damu zinamtoka, alafu ni kile kidude chake kinakuwa kinasoma 200 kama 50 pressure kwa 100 kama sijui na 30 na
Mm. Mm.
bana bwana, kile kidude mwisho wa siku kikatulia nji, kilivyotulia yale kile kimstari kikachora flat. Sasa watu wanahangaika naye tu kile kidude wakiangalia, mimi nikamwambia mbona hicho kidude nyie kinazima?
Mm.
Basi kilivyoanza kuzima, daktari akampandia pale juu kitandani, anaanza kumbonyeza, anaanza kuweka naye kaeka. Sasa anapoanza kuweka naye kaeka, basi yule mgonjwa wangu mimi anapata degedege pale kwenye kitanda.
Mm.
Na wale hao wenyewe sasa napokuambia emergency imejaa, daktari analalamika, anataka madaktari wengine waje kule emergency. Hamna, kwa sababu ninapokuambia kwanzia hapo mapokezi, sehemu ya kuchukulia namba, pamejaa watu babangu, nakwambia pamejaa watu. Yaani kwa kifupi watu wamefurika hospitali.
Mm. Mm. Kwa siku hiyo.
Mimi bwana nilivyoona daktari anahangaika na huyu na nesi, afu namuona mtu wangu anapata degedege, mimi bwana nilimwachia yule mtu. Nikaenda mpaka pale kwenye kile kitanda, mimi na kwa sababu kwa anadondoka. Yaani ana degedege limempata, sijui ni degedege gani, ila anatetemeka tetemeka.
Mm.
Yaani anahangaika aeleweki. Mimi nikatoka pale nikaenda kumshikilia ili asidondoke, nesi naye akanipata huku nyuma.
Ghafla tu. Mm.
Kumpata huku nyuma, nesi naye anaita daktari. Daktari ndio huyo huyo yupo bize hivyo kama ninavyokuambia, naye anahangaika na mgonjwa wake. Akaja daktari mwingine sasa mimi anamvuta namleta kwenye kitanda cha huyu mgonjwa wangu mie. Kumbe sasa na huyo mtu aliokaa hapo nje kwenye foleni naye anamleta mgonjwa wake, na mgonjwa wake sisi tumemkuta naye hajahudumiwa, kalala vile vile, kapoteza fahamu, yuko vile vile katulia. Daktari anakisoma kile kidude, anasoma ile pressure pale juu, anasoma pressure ya chini, mapigo ya moyo na kiwango cha oksijeni, anakwambia huyu hana shida.
Mm. Mm.
Kuja kumwangalia huyo mgonjwa ninayekwambia mie analeta degedege, huo mgonjwa wangu, taarifa zake zinasikitisha, ni kwa kifupi hali yake sio nzuri.
Mm. Mm.
Mimi nawaambia sasa, nilivyomwaleta hapa, mimi niliwaambia jamani, ukaumwa na nyoka, kumbe muda wote yuko tu kitandani, hakuna hata daktari alomgusa wala nini. Kaumwa sehemu gani? Sehemu ya mguu. Basi daktari ni ana panic mwenyewe, yaani mambo yanapanikisha watu, yani jamani, ile kazi sio nyepesi.
Mm. Mm.
Sasa amekuja daktari hivi na vile, yani haraka haraka huku na kule. Sasa kile kitendo cha yani ile degedege sasa ile kuhangaika haliishi, ni anaendelea basi, anaagiza si kitu fulani kile, si kitu gani kitu gani, wakamchoma sindano hapa na pale, sijui nini, wanataka kumtuliza, yani lile kuhangaika hangaika ifanyeje itulie, wamemchoma sijui ile sindano si ni kitu gani, kama akakaa sawa hapa na pale, manese sisi ndo wanaelekeza sijui apewe kitu gani kitu gani, mimi ndo achukuliwa taarifa ilikuwaje hivi na vile.
Mm. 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 Mm.
Baada ya ile tukio la degedege kumshikashika lile degedege, alafu akamchoma vile vitu vikatulia. Sasa daktari akawa anamwambia manesi, mbona huyu yupo humu ndani?
Mm. Mm.
Dada kaa ananiambia mimi, dada kaa nje, fanyaje, subiria.
Mm.
Mimi nikatoka kule nimefanyaje, nimekaa nje.
Mm.
Sasa nimekaa nje, mimi nimekaa karibia na dirisha,
Mhm.
sijui unaelewa, nimekaa kama dakika 5 6.
Mm.
Nasikia ile daktari anamwambia nesi kwamba huyu dada ndio kaja naye peke yake.
Mm.
Daktari anamuuliza nesi, huyu dada alikuwepo ndo mgonjwa wake huyo? Akamwambia kamleta saa ngapi? Saa fulani. Umeona bwana, yule daktari akawa anachukua simu.
Mm.
Anampigia daktari mwingine, naomba uje emergency, kuna sudden death. Mwenyewe anasema kwa Kizungu kuna sudden death, inaonekana kwamba si ni snake poison. Nilivyosikia vile mimi sinaelewa Kiingereza kidogo, hata kubahatisha unachanganya Kiunguja huko huko, mambo tunapokuwa naelewa anavyoongea.
Cha kunywea maji kidogo taratibu.
Ita kunywa maji, anapomwambia mtu si kuna saa, anampigia daktari simu aje amsaidie kutoa taarifa. Yani uniambia mimi si ndio hilo jambo, si kutoa taarifa ndio kusema vipi?
Mm.
Kwamba kuna sudden death hapo inaonekana si ni snake poison, si kitu gani. Baada yangu mimi kwa uvumilivu wa kukaa pale nasubiria taarifa ulinishinda mimi, nilizunguka.
Mhm.
Nimezunguka sasa, kumbuka sasa pale wanaponizuia ndio napojua kabisa wanamuongelea mgonjwa ambaye mimi ndio nimefanyaje, nimekuja naye.
Wakati huo akina Aziza mliwaacha nyumbani?
Tumewaacha nyumbani sasa huko naenda hana taarifa yote, yani bado hata ile kushika simu kumpa mrejesho kwamba tumehudumiwa bado sijafanya, kwa sababu kama hivyo mimi nimefanya, nimekaa tu pale kidogo, nimeitwa huko emergency.
Okay.
Hata ule muda wa kushika simu kumwambia tumefika sisi tumehudumiwa ilikuwa bado.
Sawa.
Yeye nazunguka nafika nje kama nesi ananiangalia kumtoa nje.
Mm.
Kwa hiyo tukakaa tunagombea. Sasa na mimi kidogo mazoezi gym nimeenda, na ukiangalia maskini wale wanesi watoto.
Mm. Mm.
Yaani kwa hiyo kunizuia mimi ikawa kama wanafanya kazi bure. Mimi nikataka kwanza kwenda kumuona kwa sababu si yaani wamewekewa mapazia, yaani kila mtu kawekewa pazia kule emergency.
Mm.
Sasa ninapotaka kuja kuangalia bwana, naanza kukurupuka kukurupuka kukurupuka. Sasa vurugu ilivyokuwa kubwa pale, daktari akasema mwacheni, mwachieni.
Mm.
Nikawa nimeenda. Sasa daktari akawa amenishikilia. Nikamwambia imekuwepo vipi, nataka nimuone imekuwepo vipi dada, tulia tulia. Sasa na ndo muda huo huo mimi nahisi ndo daktari alopigiwa simu aje anipe hiyo taarifa, sijui ndo aje atoe hiyo CDS sijui nini.
Mm.
Anafanyaje? Anafika na mwenyewe. Basi wakawa wananichukua wananitoa nje.
Mm.
Yaani kitu kama cha dakika kama 40 hivi.
Mm.
Yaani tuseme hiyo movement ya kufika pale hospitalini, mtu kupelekwa emergency, umeona? Hiyo ikaeka na mimi kukaa pale nje kama dakika 15, kuja kuitwa kurudi mle ndani, huyo mtu mwingine aliyokuwa anahangaika hapo hapo kuja kuanza kushiriki hapo kwenye hilo swala lake, huyo msichana kuja kupata hilo degedege mpaka mimi kutolewa nje.
Mm.
Ni almost kama lisali moja na nusu.
Mm.
Yaani kwa kama lisali moja na nusu nimefanyaje? Limeisha.
Mm.
Basi bwana nikatolewa nje, daktari sana anapoongea ushaelewa, yani unajiongeza unaelewa.
Yani kwa hapa kishanuka.
Mimi nikamwambia haiwezekani, tatizo niandikieni mimi nini rufaa mimi niende sehemu nyingine, kwa sababu naona kabisa haiwezekani, kuna yaani nilichokisoma cha haraka haraka pana uhaba wa madaktari,
Mm. Mm.
naelewa.
Na wagonjwa ni wengi.
Kwa hiyo mimi nikawa naamini kwa sababu sasa mimi kilishaanza kuniuzi mpaka pale mtu amefikisha emergency bado hajaguswa, yupo tu kawekwa kitandani, hakuna nini wala nini, na mambo hayo mengi yanatokea kwenye hospitali binafsi muda mwingi.
Mm. Mm.
Na yaani mambo hayo mimi naona mara nyingi yanatoka kwenye hospitali binafsi. Sasa madaktari wachache, wagonjwa wengi.
Mm.
Basi wapi wapi wapi, dada, haiwezekani, huyu anaonekana aliumwa akakaa muda mrefu, ameumwa na nyoka, kwani muda gani?
Mm.
Inaonekana nyinyi mmempeleka kufanyaje kumleta, umeona?
Mm. Mm.
Lakini mimi nikijaribu kufikiria, labda ni kweli ni kitu ambacho kinaweza kikawa kimewezekana, kwa sababu hakuna aliokuwa amegundua kama yule kafanyaje, kaumwa na nyoka.
Mm. Mm.
Basi mimi nipo pale nje, mimi nashangaa, jamani, hivi kitu gani? Hasa na ndio yule mdada naye anafika, anamwambia yule binti kafariki, ananiambia wewe acha kasia. Mimi kumwambia vile, mimi sijui kujua kama anamshtuka yule dada, mbona akazimia.
Mm.
Kazimia, mimi mwenyewe nguvu ya kumuokota sina.
Mm.
Nikaambia bwana, hebu msaidieni mimi kumuokota, nguvu sina. Mimi nimeshika simu yangu sana, kuta Aziza alipiga kweli kama mara 4 mara 5.
Mm. Mm.
Anataka kujua hali ya msichana alikuwa anaendelea vipi.
Mm.
Nikampigia simu nikamwambia Aziza, Aziza upo sehemu gani kwanza? Nikamwambia kama umesimama naomba kwanza ukae chini.
Mm.
Akaniambia bwana wewe ongea unasemaje? Nikamwambia binti watu kafanyaje kafariki.
Mhm.
Aziza akasema una masiara. Nikamwambia ninapokuambia kafariki, inasemekana kwamba tumemchelewesha kumleta nini hospitali baada ya kuumwa na huyo nyoka.
Mm. Na nyinyi hamkujua kama aliumwa na nyoka.
Hakuna anajua kama aliumwa na nyoka, kwa sababu yule nyoka bwana, mazingira yaliyotokea ni yeye baada ya kutaka kunionyesha lile microwave ambapo liliungua, yani kule pembeni kulivyoungua ungua baada ya kutia mayai ya kuchemsha.
Mm.
Hata alipofungua yeye hakumuona mimi yani anakuja kumuona nyoka huko chini.
Mm.
Lakini mimi ndio kwa naonyesha nimuone nyoka anavyotoka kule kwenye microwave.
Mm.
Aziza ananiambia wewe una masala, nikamwambia kweli.
Mm.
Nikamwambia kweli Aziza, mimi ninachokuambia. Basi yule mwingine akachukua simu, Mpemba, simu Arabu huyo Mpemba, kwa sababu anaongea vizuri tu.
Mm.
Akaniambia kweli unachokisema. Nikamwambia binti ya watu kafariki.
Mm.
Wanasema kwamba ameng'atwa na nyoka, tumemchelewesha kufanyaje kumleta hospitali. Sasa wanakwambia basi itakuwa tu nyoka kamng'ata hata jana hata juzi.
Mm.
Mimi nikauliza angekuwa amemng'ata jana juzi si angemuona?
Mm.
Ile swali limetokea asubuhi hii, lakini mimi nipo pale nimeganda, unajua nimeganda.
Mhm.
Nimeganda, mimi sielewi ile swala linaenda vipi na inakuwa vipi mpaka matukio kama yale yanafanyaje yanatokea.
Yanatokea.
Aziza akaniambia sasa yenyewe inakuwepo vipi? Mbona mimi huu mwaka mimi nina mabalaa naanza kuja kwenye simu.
Mm. Mm.
Akaniambia sana hii ni kesi, mimi nitaenda wapi?
Na huyo binti ni mgeni, sio Mtanzania kumbe.
Huyo binti ni mgeni, na mimi taarifa za huyo binti zote nilikuwa mimi tunapiga story na Aziza ananipa juu juu, kama nilivyokuambia, ilipofika matatizo yamezidi, Aziza mimi kama alinipunguza. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa haongeaje.
Okay. Mm.
Kama nilivyokuambia binti yako wa mwanzo alifanyaje, aliondokaga baada ya kuona mapicha picha yale hayaelewi elewi, aliondokaga mwenyewe.
Mm. Mm.
Sasa mimi ndo ananiambia mimi nitafanyaje? Mimi nitafanyaje mimi jamani, sijui nini, analia kwenye simu, nikakata simu.
Mm.
Tukakaa pale hospitalini mpaka sijui saa moja nilipopita. Kuna fomu ikaja pale, tukaambiwa tufanyaje? Tusaini, nikaisaini ile fomu pale. Kumbe ile hospitali ndugu yangu sehemu ya kuhifadhia mwili wa marehemu haina.
Mm. Mochwari.
Mochwari inamaanisha haipo.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa akafanyeje? Apelekwe sehemu nyingine. Mimi nikamwambia Aziza, tutafute watu sie tumzike, tunampeleka mochwari wa nini? Waislamu sie kwa imani yetu unajua kuna vitu hatukawizi.
Mm.
Alafu ilikuwa asubuhi asubuhi tu, maanake yule mpaka saa 10 anaweza akazikwa.
Mm.
Aziza akaniambia unamzika wapi?
Mhm.
Leo unajua msichana mimi nilikomtoa, nikamwambia wewe umemtoa wapi? Wapigie basi ndugu zake.
Mm.
Analia kwenye simu, mimi nikakata simu naona hatuelewani. Lakini mimi pale niliposaini ile barua sasa nawaza, huyu kwa nini tusirudi tusimpeleke sie msikitini kuosha sisi tukamrudisha akaenda akazikwa?
Mm. Mm.
Sasa anasema haiwezekani, wewe fanya tu taratibu zozote akahifadhiwa, ile tuanze kufanyaje, kutafuta na ndugu zake.
Mm.
Mambo haya yanazidi kuwa mambo.
Mambo yanakuwa mengi, ndugu zake hawajui na nyinyi hamuwajui.
Mambo yanazidi kuwa mengi. Na sio naelewa.
Ndiyo.
Bado tukamaliza kila kitu, tukaambiwa bwana usafiri upo hapa, gharama za kuchukua mwili kuupeleka mpaka mtaamua. Tukatajua hospitali ambazo zina mwili, zina sehemu ya kuhifadhia mwili.
Ah. Aha.
Tukatajua pale mpaka sehemu fulani, yaani natoka hapo kwenye hospitali hivyo ninavyokuambia. Mpaka sehemu fulani kiasi fulani, mpaka sehemu fulani kiasi fulani. Lakini mimi nakushauri nenda sehemu fulani hospitali fulani na kwa ina miili mingi, na kama muelewi mtu wenu mnakuja kumfuata lini, kuna changamoto.
Ah.
Wenyewe si wanajua wao wenyewe wanavyoongea ongea, lakini unakuta sasa hizo sio swala ambalo lina msaada si na maisha yetu.
Ah.
Mimi najaribu kujiuliza kwa nini Aziza anakataa sisi mpaka tukamuhifadhi? Kwa nini tusimzike saa 10?
Na sasa mtamzikaje?
Kwa hiyo
Na nyinyi mtamzikaje bila ndugu zake?
sasa kitu ambacho kinakuja kutokea, mimi namwambia wapigie ndugu zake simu.
Mm.
Nini picha lake la kuniambia sijui Mkongo, sijui hana ndugu hana nini, sijui wadalali, sijui vipi, alikwambia sijui kunieleza.
Mm.
Basi mimi nikawa nimetoka pale na yule tunashangaa.
Mm.
Mbona Aziza ana mitihani? Mara alikuwa kapotelewa na mtoto, mara nini sasa yule anaongea yale aliyoyaona kwa siku mbili. Hajui mabala ya huku nyuma, taarifa hizo hana.
Huyo rafiki yako wewe?
Sasa naona tu kwamba Masia anapitia wakati mgumu, mtoto juzi kapotea, leo msichana kafariki.
Ah.
Hajui mtu mwenyewe ashakufa huyo karudi. Haelewi la picha.
Ah.
Yaani anaona mitihani yetu miwili anaijua, anaona mikubwa.
Alafu kumbe watu washapitia mambo mazito.
Ehe, sasa mimi nikawa nimetoka pale na moto kwamba huyu Aziza mbona ananipa taarifa vipande vipande, mbona ongea akamaliza mambo.
Ah.
Nikarudi mpaka pale kwa Aziza.
Mm.
Nikamkuta sio na bwana wake pale, nikamfikiria na nini, mtoto hajanyosha hata uji alipofika kitandani na ile pampers ndio huko vile vile hajafanyiwa chochote, hata kubadilishwa hajabadilishwa.
Ah.
Na Aziza akashika simu ananiambia mimi naogopa. Ananiambia Zahra naogopa.
Ah.
Nikamwambia unaogopa nini? Naogopa kumpigia aloniletea huyu dada.
Aha.
Nikamwambia kwani ulimtoa wapi?
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Aya, niambia huyu nimetoa na dalali maneno mengi. Kwa hiyo dalali maneno mengi watu wakaenda kutuonesha nyumba.
Aha. Mm.
Akaniambia dalali maneno mengi huyu ndo aliofanyaje? Aloniunganisha naye akaniletea huyu dada. Nikamwambia mpigie simu, akaniambia hadi anaogopa, nikamwambia nitilie namba yake mimi nimpigie.
Mm.
Nikampigia simu, maneno mengi vipi? Hebu kwenu kwema? Mamka mmeliona jua uko wapi sasa hivi? Akaniambia niko safari, nikamwambia panda pikipiki njoo nyumbani hapa kwa Aziza mara moja na shida na wewe.
Ah.
Kuna hela, kuna hela sio changamoto. Kuna hela, kuna mtu hapa anatafuta nyumba sasa hivi unapata hela dalali. Wewe fanya utakapofanya njoo.
Aha.
Maneno mengi anakusikia tena mambo yale anakuja kama kimbunga anakuambia. Sasa anakufumbua maneno mengi huyu hapa.
Maneno mengi mbele.
Nikamwambia yule ndio maneno mengi. Kila kitu akikwambia kizuri mwenyewe anakuambia shanta shanta.
Madalali kwenye pesa huwa hawafeli kabisa.
Awaseli. Nikamwambia maneno mengi. Nikamwambia mimi na mimi niko na shida.
Mm.
Una shida nini? Na shida sana. Kama ule msichana ambao umepita yule mimi kweli akaniambia unganisha naye nani? Ndugu yake.
Ah.
Nikamwambia ndugu yake kabisa, yake na yake kivipi? Kwa sababu hapa Dar es Salaam mtu anaweza kukwambia mama yangu, kumbe mama yake wa kufikia hapa mjini.
Mm.
Wewe ukafikiria mama yake mzazi au labda mama yake mdogo, sijui nani, kumbe mtu anakuambia mama yangu ni mama yake wa mjini hapa.
Ah. Ah.
Akaniambia mimi kuna mkaka ambaye, kuna mama ambaye ndiye alomtumia alokuaga naye yuko Kigoma, anafahamiana na ndugu zake wengine wapo Kigoma, ndo alomtumia nauli akaja huku Dar es Salaam kuja kufanya kazi. Nikamwambia maneno mengi hapa, ngoja nikwambie kitu. Yule binti kafariki.
Ah. Aha.
Akaniambia astaghfirullah Hazara, unaongea kitu gani? Nikamwambia achana na astaghfirullah, yule binti kafariki.
Ah.
Kafariki vipi? Aliumwa na nyoka. Tumejaribu kumwonyesha hospitali kafariki. Kwa nyoka, nyoka ukaumia wapi?
Mm.
Nikamwambia kwa mwana nyoka humu ndani, anasema nyinyi mnabuma. Akasimama kwanza kwenye kiti.
Mm.
Akamwambia sasa utamla. Akamwambia utamla, unakuja kunieleza mimi habari za kipumbavu pumbavu, sasa kwa mwana nyoka ndani, humu ndani nyoka anatoka wapi?
Mm.
Sasa kama ulikuwa wewe haujui ndugu zake wale Wakongo watakutia kwenye sufuria kuchemsha, watakukunywa supu.
Wakongo nao wana historia za kula watu.
Mimi ndo navyosikia sasa hiyo siku, na mimi ndo navyosikia. Anamwambia Aziza, na mitako yako inaokaa utapikwa supu, hata utakutafuna kama supu ya chapati.
Ehe.
Kabadilika kabisa, nikatoka kwenye kiti kasimama, naona wewe sasa naongea nini? Kwanza akatoka pale haraka haraka, anaangalia chumba hiki chumba kile, anamtafuta haraka haraka, anamuita jina lake.
Ah. Mm.
Anafikiria sisi tumeongea masiala.
Mm.
Akabadilika, nikamwambia kaa kaa chini, mimi ndo taarifa ninayokupa leo.
Mm.
Hapa asubuhi ilikuwepo moja hivi, katoka nje kwa ajili ya kwenda kuchukua na ule uloulia ile nyoka, na kuja mlango na kuja kugonga, yule kafanyaje, kadondoka, ndio kuletwa hapa ndani.
Mm.
Tumefanya juu chini, tufanye taratibu wa kumpeleka hospitali, ndio imekuwa ilivyokuwa.
Wewe ukampa kabisa black and white.
Ndio ndio kwa sababu hamna kitu kingine cha kuongea. Na Aziza, mimi siamini kabisa ubongo wake, maana kama una gundi toka aliporejea haeleweki.
Ndio. Mm.
Mimi nikamwambia kama uniamini sisi tuende mpaka hospitali. Kwa nikamwambia, nikamwonyesha ile karatasi mimi niloandikiwa, ambayo niliambiwa siku mnakuja kuchukua ule mwili mnakuja na ile karatasi.
Mm.
Nikamuonesha, aliposoma pale akasema hii. Akaniambia hebu tutoke nje, tukatoka nje. Akaniambia mbona unaongea nini? Unasema eti nikuwepo vipi? Nikamwambia ndio ilivyokuwa. Nikamwambia mimi hapa jana nimekuja kwa ajili ya swala la nani kutafuta mtoto. Akaniambia taarifa zake kwamba kapotelewa na mtoto mie ninazo.
Ah.
Nikamwambia kwa hiyo mie jana nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa hiyo taarifa ya kupotelewa kwa mtoto, na ndio hilo janga lilipotokea leo asubuhi.
Ah. Aha.
Yule maneno mengi akasema hamna, Zara atakuwa kama mtoto wa watu kafara. Sio vitu vya kawaida. Sio vitu vya kawaida. Yaani sio vitu vya kawaida kabisa.
Mm.
Kwanza nasikia hapo kwenye apartment mtoto anasema usiku anachoma choma dawa, yani anaongea ongea vitu vyao sijui na tena akasema hiyo kesi, yani Aziza hiyo kanunua kesi. Yule pale Mkongo unavyoambiwa mwenzie na ndugu zake wapo hapa hapa Tanzania.
Mm.
Wakimbizi sijui wamekimbia wapi, anakwambia Mkongo anakuloga, anakwambia kwenye kichwa panawaka moto.
Ah.
Moto sio kwamba unawaka kichwani useme kichwa kinakuuma, moto unawaka kiasi kwamba ukipatia mawe mawili sio ukiweka maji
Yaani moto moto kweli.
moto moto kweli. Yule pale anahadisia, ananiambia we Yaani nakwambia mimi hata hawataweza kuwaelewa, yani hawataweza kuwaelewa. Nikamwambia sasa, wewe mambo yasiwe mengi, hebu apigie simu huyo mtu alokuunganisha naye.
Mm.
Akampigia simu yule mama, yule mama akawa simu hapokei.
Mm.
Nikamwambia sasa, wewe leo uwezi ukasema unarudi ya kwenda sehemu nyingine yoyote hapa mpaka kwa alifanyaje, kaamike mbivu na mbichi.
Mm.
Basi tukawa tupo tumetoka sasa kwanza, sasa tunaongelea nani sasa nchi, lakini mimi kuna akili moja ambayo naiwazi, vitu vinaweza vikawa vina mang'amng'amu kwa ajili ya yule mbaba,
Ah. Mm.
umeona?
Ndio.
Yaani mimi nawaza labda kama mtoto ule karudishwa, kama atakuwa amerudishwa ule mtoto karudishwa mazingira zotaanisha na kafara ilo replace ule mtoto kupotea, ndio huyu msichana.
Ah.
Yaani mimi kwenye kichwa changu ndio ninavyowaza.
Ko na Aziza akawa na Aziza naye baada ya kurudi kwa ule huyo Mwarabu, mapenzi akawa amerudi, licha ya kwamba alikuwa amewahangaisha kumtafuta mtoto, mmeenda vituo vya polisi na nini.
Ndio alikuwa si mimi nilivyomuelekeza kwani hebu kwanza ongea aje na mtoto, ni mambo ya mapenzi, muongee, msiachane naye hivi hivi, kwa sababu mimi kanamwambia kwako anapajua, unaelewa, mtoto wako anapajua, yaani anaweza na ni mtu ambaye ana hela zake, akija akiamua kumchukua mtoto tena, bora muachane kwa kauli nzuri, msiachane kwa ugomvi.
Okay. Ah, ah, ah,
Hatujakaa sasa, ikapiga namba mpya, kumbe ndio huyo mama alikuwa amefanyaje, anampigia huyo mkaka.
mm,
Kamwambie he, mi fulani. Kaka akamwambia bwana, kuna matatizo. Matatizo gani? Akamwambia bwana fulani kafariki. Akamwambia kafariki, mbona akafariki vipi? Kwanza mama akaonekana akapata mshtuko, simu kachukua mtu mwingine anaongea, hii imekuwepo vipi? Akasema aliumwa, mbona hajatuambia? Akaambiwa pale hajaumwa, pale kaugua na nyoka jana, kafanyaje, kafariki.
ah, ah,
Umeona bwana?
aha,
Yule mama akasema mimi hata sijui nitaeleza nini nini ndugu zake, kwa sababu ndugu zake wapo hapo huko huku Kigoma.
mhm,
Umeona bwana?
mm,
Basi yule mama akasema hebu nipe huyo bosi wake aongee naye. Sasa kabisa mimi ndo nipewe simu, kwa sababu ya Aziza kuongea huko si hajui cha kuongea.
ah.
Imekuwaje? Imekuwa ilikuwepo hivi hivi na vile asubuhi ya leo ikawa moja mbili tatu. Akasema mimi sijui utawaeleza nini ndugu zake, kwa sababu huyo mwanamke huyo binti mpaka kuletwa huko ni baada ya kwamba mume wake alimwekea kesi, alikuwa na mtoto mdogo akamuua.
Sikusikii vizuri hapo sauti.
Yaani nakwambia hivi,